Kumshangaa. Unajua zamani hata wakati Harmonize anatoka WCB, mimi nilishangaa kuona WCB kama walikuwa na eti wanataka kumind, na kati wao walimtengeneza awe mkubwa and then baadaye aende akajitegemee, au sio bana? Lakini baadaye
Unajua, unapoamua kumsaidia mtu, simsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Lakini leo sijaja na Ruby kwa sababu hajafikisha siku 40, na sio vizuri kumzurulisha mtoto akiwa hajafikisha siku 40. Na nimekuja kusign, lakini tunakwenda kufanya 40 ya Ruby. Vile vile Diamond alivyokuwa anafanya kwa kina Tiffah, na sisi tunafanya sasa hivi. Hela zipo, wadhamini wapo, au sio bana? Tunao Kids City Shopping, tunao David Sportwear, tunao Biko Sport, tunao Silent Ocean, tunao GSM, tunao Wasafi TV, tunaye Diamond, au sio bana? Pia tutamfuata Shilole, japokuwa Shilole sometime amekuwa ni mtu ambaye ukimwelezea vitu ambavyo vya mafanikio unaona anafurahi, lakini ukimwangalia usoni vizuri, yani ukimzoom ni kama kuna maumivu anayapata, au sio bwana? Sasa mimi nimwambie tu Shilole, watoto wake ni wakubwa, hawakupata ubalozi kwa sababu ya namna alivyowatreat, au sio bwana? Sasa hivi wasubirie tu wataolewa, atapata mahali, sio ubalozi tena, na aache kuumia, kwa sababu unajua mtu ambaye amekusaidia ukakua ukaanza kupata riziki, akianza kuumia pale unapopata mafanikio unaanza kumshangaa. Unajua zamani hata wakati Harmonize anatoka WCB, mimi nilishangaa kuona WCB kama walikuwa na eti wanataka kumind, na kati wao walimtengeneza awe mkubwa and then baadaye aende akajitegemee, au sio bana? Lakini baadaye nimekuja kugundua kwa nini walimind, ni kwa sababu baadaye alianza kugeuka na kuanza kushambulia tena zile sehemu ambazo zilimtobolesha akatoboa. So kwa upande wangu mimi nashukuru sana Kids City Shopping, na ninawakaribisha watu wote waliopo Dar es Salaam na hata waliopo nje ya Dar es Salaam wafike hapa mtaa wa Sikukuu na Tandamti kuweza kushuhudia maajabu ya duka la vitu vya watoto. Sio nenda kununua kitu cha mtoto anavaa tu mara mbili, akivaa kanepi mara tatu, akikakojolea mara mbili mara tatu, kanepi kameisha. Hapa kuna vitu ambavyo ni OG kabisa, original. That why na mimi nilikuja nikalikagua duka, nikaona ili duka lina hadhi ya kuwa mtoto wangu kuwa ambassador wa duka hili. Sababu hili sio duka pekee, ni kama supermarket ya watoto. Sasa kuna mtu anakuwa balozi wa Flame na yeye anaona hili ni duka kubwa, unaweza ukapotea humu Kids Shopping Center. So nashukuru sana marketing manager kwa kumchagua mwanangu. Naendelea kuwashukuru sana na naamini tutafanya kazi. Nitaka nifanye 40 kwa ajili ya mtoto wangu na yeye kumtoa nje awe kama watoto wengine ambao wanatolewaga. So kutakuwa na party. Nilikuwa nimepanga party hii nifanyie Shishi Food pale, lakini ninavyoona kwa kinyongo cha Shilole anachonifanyia sasa hivi, nahamisha. Nitatafuta sehemu nyingine nifanyie kwa lengo la kumtoa mtoto wangu 40 aweze kushine, aweze kuwa kama watoto wengine, na nitawaita mje, na pia kids watakuwepo kama wadhamini, lakini na pamoja na wadhamini wengine ambao nimewataja au bana, kwa ajili ya kusupport that. Sasa hivi sitoi tena hela mfukoni, wapo matajiri ni kutekenya tu unapata mserereko. Mambo ni mazuri kwa kweli.
Ni msanii gani wa nje ya nchi ambaye unaitamani kuja kufanya naye collab?
Ni wengi, yani nikisema nitaje hapa ni wengi sana, natamani nifanye nao collab. Niko natamani kufanya mpaka na wakina Rihanna, wakina nani, sijui kama nitafikia hiyo ndoto kabla sijafa kwa kweli, manake ni wengi, ni rubwa. Lakini international msanii tayari nilishafanya naye Bwana Diamond Platnumz, yule ni international. Mzee hujasign simu. Okay, ndugu waandishi wa habari, tuko hapa kwenye duka la David Sportwear Kariakoo. Kila siku tumekuwa tukiwatangazia katika Instagram page kuambia kwamba kuna kitu kinaitwa Kamserereko Challenge ambayo imedhaminiwa na David Sportwear. Mtu akicheza ile Kamserereko, yeye, na ukishinda moja kwa moja unapata pea 10 za viatu. Hata kama uko wewe peke yako, tunakupa pea 10 rangi tofauti tofauti, uvae, upendeze, ung'ae, kwa sababu David Sportwear hawajawahi kuahidi vitu vya uongo. That's why leo hii tuko hapa, kundi lililoshinda Dance Forever, viatu hivi hapa tayari wameshachukua viatu vyao kwa ajili ya kwenda kuvaa na kuendeleza kipaji chao walichonacho cha kudance. Kumbuka David Sportwear, kazi pekee inayofanya pamoja na kufanya biashara ya kuuza viatu hapa Kariakoo. Ni mtaa gani unaitwa? Mtaa ni mtaa wa Bonde, karibia na msikiti wa Idris tunasema. Mtaa wa Bonde karibia na msikiti wa Idris, ambapo wao pamoja na kufanya biashara ya kuuza viatu vya aina mbalimbali vya watoto, wazee, vijana, vya maofisini, vya michezo, pamoja na viatu hata ukiwa na mtoto mdogo kabisa, pamoja na mipira. Lakini pia wanasapoti vipaji vya wanamuziki pamoja na wasanii mbalimbali wa kudance, filamu na kila kitu. So Kamseleleko Challenge kwa awamu ya kwanza, washindi wetu ni Dance Forever pamoja na dancers kutoka Wasafi anaitwa Mwana, pamoja na kama yule aliyecheza naye Papi SK, kama ndo bwana wake, kama ndo nani hatujui, lakini wote wameshinda viatu pea 10 10 kila mmoja kwa ajili ya kusapoti vipaji vyao. So nimewaita hapa ili muweze kujua kutoka David Sportwear, logo kubwa hiyo hapo nyuma. Tajiri huwa haongei sana, tajiri anafanya vitendo, au sio bwana? David Sportwear Kariakoo, njoo upate viatu vya kila aina, njoo upate kila aina ya viatu, ukitaka sandals, ukitaka nini, na nyie madogo nawaongezeeni na sandals, sababu najua mtavaa viatu vitanuka kwenye kudance. Mchukue chukueni na masendo haya. Chukueni na masendo.
Sasa Baba Levo, mbona unawapa Chris tofauti tofauti?
Sasa wataenda watapeleka pale wapewe za kufanana. Kwa ni wao tu.
Kwa hiyo Baba Levo, hii ni awamu ya kwanza, si ndio?
Yes, hii ni awamu ya kwanza.
Kuna awamu ya pili pia.
Kuna na bado challenge inaendelea. Wiki ijayo tutatangaza washindi wengine na wenyewe watakuja hapa hapa David Sportwear kwa ajili ya kushinda viatu. Kila mshindi, kumbuka kila mshindi anashinda pea 10 za viatu. Mimi ni balozi wa David Sportwear na mimi nilijishindia pea 200. Kwa hiyo chumba changu kimejaa viatu. Au so yeah, kama kwa Big na nishamwambia Diamond tamzidi viatu soon, kwa sababu mimi nikija hapa nazoa viatu ninavyotaka, kwa sababu tuna pea zaidi ya milioni 3 humu David Sportwear. So ni wewe tu cheza Kamseleleko, kisha post, weka hashtag Kamseleleko, weka at David Sportwear, at Baba Levo. Sisi tutaona, tutakufuata, tukiona umecheza vizuri kuliko wenzako wote tutakuchagua. Utakuja hapa David Sportwear, tunakupa pea za viatu, uende ukavae wewe, watoto wako, mpenzi wako, kama una wazazi, wazazi wako na mpenzi wako, mjigaragaze mwanzo mwisho, mpela mpela. Kuna wote ana swali?
Baba Levo, tumeona uko unazungumza kuhusiana na mikataba yako ni ya muda. Tumesikia pia umezungumzia kuhusiana na mkataba wako ambao muda sio mrefu ni wa miezi 6.
Yeah.
Mkataba wako na David Sportswear ni wa muda gani?
Yeah. Ni miezi 6.
Miezi 6.
Mimi huwa napenda kusaini kwanza miezi 6 kuangalia nguvu ya mtu. Unaweza ukasaini mkataba wa miaka 3 ukajikuta unaacha mziki kama V Money. Au sio? Kwa sababu mikataba unakuwa ni mzito, au sio bwana? Lakini unasaini miezi 6 unaona nguvu ya David Sportwear kama anavyofanya ni sahihi, ana support kweli watu, hapo na wewe unaongeza tena mkataba mwingine kwa ajili ya kusupport. So that why tuko hapa kwa David Sportwear, na tuliahidi, watu wengine walijua kama ni uongo, tunaongea vitu vya uongo, lakini madogo wamekuja kuchukua viatu vyao wanaondoka, au sio bwana? That why tuko hapa. Tunaomba ucheze Kamseleleko, kamselele ki kamselele kamseleleko. Aiya mama, kamseleleko, au sio bwana? Dance Kamseleleko Challenge na David Sportwear. Uvae upendeze, usivae densa viatu vya kuchanika vya kunuka. Viatu viko hapa kwa David Sportwear Kariakoo, karibia na msikiti wa Idrisa. One love. Asanteni sana. Nashukuru sana.
Unajua unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.